زهرة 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 يا زهرة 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 يا زهرة يا زهرة يا زهرة عرش عالي، يا حوراء يا حوراء روح الكمال.
Naomba nimkaribishe mzungumzaji wa pili. Karibu Sheikh Abdulrazak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: تخيروا لنطفكم فإن العرق دساس. كما قال: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. وفي متن آخر: كل مولود يولد على الفطرة حتى يكون أبواه يهودانه أو ينصرانه. صدق الله العلي العظيم وصدق رسولنا الكريم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani
Kuna watu ambao si Waislamu.
bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile nawashukuru ndugu zangu walioandaa kikao kama hiki cha kuelimishana ambacho pamehudhuria katika kikao hiki watu wenye imani mbalimbali, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kama ambavyo nafurahi kuwepo kwa wageni wetu Samahatu ad-Doktor Ali Dina na mgeni wetu kutoka Irani, wazee wetu kina Haji Sahib na wengine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo yote. Mjadala kuhusu mwanamke ni mjadala wa kifalsafa, kwa sababu umekwepo katika medani ya kifalsafa kwa miaka mingi na umejadiliwa kwa sura ambayo unajadiliwa leo hii, miaka elfu kadhaa kabla ya kuzaliwa kwa Nabii Isa alayhi salam. Lakini vile vile mjadala kuhusu mwanamke ni mjadala wa kibiolojia, kwa sababu unatizama suala zima la maumbile na tofauti zilizokwemo baina ya mwanaume na mwanamke. Ndio tutakapoona mijadala iliyofanywa huko nyuma kuizungumza role ya biology katika kudetermine role ya mwanamke katika jamii, kwa maana ya kwamba biology is destiny, is determinant. Biology ndiyo inayoamua. Umekuwa ni mjadala huu. Lakini vile vile swala la mwanamke ni swala La kibiolojia na la kisaikolojia, kwa sababu tunazungumzia at-tarkibat an-nafsiyya lilmar'a, ule mjengo wa kisaikolojia wa mwanamke, namna unavyotofautiana na mjengo wa kisaikolojia wa mwanaume. Lakini vile vile swala hili ni swala la kisosiolojia pindi tunapojadili nafasi ya mwanamke na majukumu yake katika jamii. Je, kinachodetermine kazi za mwanamke na majukumu ya mwanamke ni namna jamii inavyotazama au kuna kingine? Hapo ndipo ambapo sociology inaingia vile vile katika suala la mwanamke. Suala la mwanamke huwezi ukalitenga na dhana za kiuchumi, na ndipo tutakapoona kwamba Industrial Revolution ina part kubwa sana inayoplay katika suala la kupigania kumkomboa mwanamke, kwa sababu lina sura ya kiuchumi na kuna mabadiliko kadhaa yaliyotokea katika sura ya kiuchumi yaliyofanya pawepo hizi harakati za kupigania ukombozi wa mwanamke. Vile vile ni swala la kisiasa na limetumika na linaendelea kutumika sana kisiasa katika kuzungumza ile nafasi ya mwanamke katika jamii, uwakilishi wake kwa wanawake wenzake. Kwa hiyo utaliona liko katika sura hiyo. Lakini pia ni swala la kisheria, kwa maana ya kwamba sheria inasema nini kuhusu haki za mwanamke, na ndipo tutakapoona mitandao mbalimbali kama mtandao wa wanawake na katiba unaojitahidi kuona kwamba panakwepo na vipengele katika katiba vitakavyoweka usawa baina ya mwanaume na mwanamke. Kama ambavyo swala hili ni swala la kihistoria vile vile, na utaona watu kama kina Karl Marx namna wanavyolizungumza na kuhusisha na historia ya binadamu na kufikisha ulimwengu katika kile wanachokiita sexual communism. Afikie mahala mwanamke awe kama public property, mali ya umma, yoyote anaweza kutembea naye, akimaliza haja zake anakwenda, mwingine anaweza akaja akashughulika naye, kwa maana ya kwamba hakuna ubinafsi wa kusema huyu ni mke wangu tu pasina mwingine. Haya yamejadiliwa katika dhana za sexual communism. Kwa hivyo hizi ni miwani zote hizi ambazo tunaweza tukamtizama mwanamke kifalsafa, kibiolojia, kisosiolojia, kisheria, kiuchumi, kisiasa. Hakuna eneo ambalo unaweza ukamtenga mwanamke katika maeneo yote haya ambayo yana mtazamo katika kummulika mwanamke. Sasa mmoja katika wanafalsafa wa kimagharibi anayejulikana kwa jina la Will Durant amesema hivi: lau kama nikiulizwa swali kwamba ni kitu gani, ni tukio gani kubwa lililowahi kutokea mwanzoni mwa karne ya 20, kwa maana ile nusu ya kwanza ya karne ya 20, mwaka 1900 mpaka 1950. Will Durant anasema lau nikiulizwa ni tukio gani kubwa lililotokea katika nusu ya kwanza ya karne ya 20 baina ya mwaka 1900 na 1950, Will Durant anasema sitosema kwamba tukio kubwa ni vita kuu ya kwanza au vita kuu ya pili, wala sitosema Russian Revolution ya mwaka 1919 ndio tukio kubwa lililotokea katika miaka hiyo, bali tukio kubwa ni kubadilika kwa position ya mwanamke katika jamii, kuwepo kwa harakati za kutaka mwanamke awe na nafasi tofauti katika jamii. Na hapa ndipo pa kuanzia, kwa sababu mwaka 1948 Palipokuwa na azimio la Umoja wa Mataifa la haki za binadamu, Universal Declaration of Human Rights, ndio wakati ambapo pia nafasi hii ya kupigania ukombozi wa mwanamke na haki za mwanamke ilipazwa zaidi, ilisikika zaidi, ilipiganiwa zaidi, kwa sababu kuna kivuli ambacho mwanamke anaweza akaingia chini ya kivuli kile na yeye akapigania haki zake. Hapa palileta mabadiliko makubwa haya tunayoyaona leo hii. Kwa hivyo mtazamo wa bwana huyu ni kwamba tunaishi katika mazingira ambayo suala la kupigania haki za mwanamke lina nafasi kubwa sana katika nyanja zote za kimaisha. Na kama tulivyosema kwamba mjadala huu wa haki za mwanamke, na sisi katika mazungumzo yetu insha Allah tutatizama vitu viwili. Tutatizama haki na tutatizama wajibu, kwa sababu huwezi ukazungumzia rights without responsibilities, kama ambavyo huwezi ukazungumzia responsibilities bila rights. Kwa hiyo tukimzungumza mwanamke tunazungumza haki zake, lakini kwa wakati huo huo tunazungumza ule wajibu wake, kwamba ana wajibu gani na yeye. Sasa mijadala hii kuhusu mwanamke na haki zake, tukitaka kuielewa ni lazima tuanzie katika shina la tatizo lenyewe. Chimbuko la tatizo lenyewe ni nini? Mahala ambapo mambo haya yameibukia. Na ninafurahi kwamba wengi katika sisi tuliohudhuria hapa ni watu kutoka katika vyuo vikuu. Kwa matarajio yangu ni kwamba tutakwenda pamoja, tutaelewana katika swala hili insha Allah. Kwa hivyo mwiba pale ulipoingilia ndipo unapotokea. Kwa hivyo lazima tufahamu kwamba tatizo la msingi ni nini. Huu mjadala ukijadiliwa juu juu hatuwezi kufikia katika matunda. Kwa hivyo suala la kwanza ni kwamba ni nini chimbuko la tofauti hizi na mvutano huu katika nyanja zote za kitaalamu tulizozitaja, za kifalsafa, za kibiolojia na nyingine. Pale ndipo ambapo kuna majibu ya kwamba sasa tufanye nini. Na hakuna jipya katika mijadala hii. Yale yote yaliyotokea miaka 2000 na yakijadili mambo haya ndiyo yanayotokea leo hii. Mwaka 2400 kabla ya kuzaliwa Kristo, BC 2400 na palikuwa na mwanafalsafa maarufu mnamfahamu, Plato. Plato alikuwa ni mwanafunzi wa Socrates na Aristotle alikuwa ni mwanafunzi wa Plato. Plato alikuwa na mtazamo katika suala la wanawake. Plato yeye aliamini kwamba mwanaume na mwanamke quantitatively wanatofautiana, lakini qualitatively wako sawa. Sasa nini maana ya quantitatively? Kwa maana ya mjengo wao na muonekano wao physically, biologically wanatofautiana. Mwanamke si kama mwanaume, kuanzia sura yake, miguu yake, mikono yake, sauti yake, mwendo wake. Kwa hivyo katika haya kila mmoja anakiri kwamba wanatofautiana. Kwa hivyo quantitatively kila mmoja anakiri kwamba wametofautiana, hawako sawa. Mwanamke anaweza kuchukua ujauzito, anazaa, ananyonyesha, hiyo ni tofauti, inaonekana wazi. Lakini qualitatively kwa mujibu wa Plato wako sawa, kwa maana ya kwamba ile capability ya kuweza kufanya mambo, uwezo wa kuweza kufanya mambo uko sawa, hakuna tofauti. Anaweza kuperform kazi zozote zile kama vile ambavyo mwanaume anavyoperform. Kwa hivyo akaweka bayana kwamba tofauti iko wapi na mahala ambapo tunaweza kushirikiana ni wapi. Lakini huu ulikuwa mtazamo wake. Mwanafunzi wake Plato ambaye ni Aristotle alipokuja, yeye alitofautiana na mwalimu wake. Akasema kwamba mwanaume na mwanamke Wanatofautiana katika vyote viwili, qualitatively na quantitatively. Yaani si maumbile yao wala muonekano wao tu ndio wanatofautiana, lakini hata uwezo wa kufanya mambo fulani fulani. Kuna mambo ambayo mwanamke anaweza zaidi na kuna mambo ambayo mwanaume anaweza zaidi. Kwa hivyo akawa na msimamo wa sampuli hiyo. Kwa hivyo hawa wanatofautiana katika nyanja zote kwa mujibu wa yeye, kwamba kwa upande wa uwezo wa kufanya mambo wako tofauti, kwa upande wa muonekano wao vile vile kibiolojia, kifizikia wako tofauti vile vile. Ukifahamu hilo utaelewa kwamba ndio chimbuko la tofauti leo hii katika masala ya haki za mwanamke na suala zima la usawa. Na ukishafahamu hivyo utapata majibu ya kwamba je, usawa baina ya mwanamke na mwanaume unawezekana au hauwezekani? Sasa tuhamie katika istilahi, terminology za kisasa ambazo hazikutumika wakati wa kina Plato, ambazo zinatumika katika kulielezea swala hili ili tuelewe chimbuko la tofauti ni wapi. Ulimwengu wa sasa hivi na hasa watu wa psychology na sociology wanazungumza kuhusu kitu kinachoitwa nature na nurture. Nature ni maumbile, nurture ni mazingira. Suala ni kwamba katika sociology, je, role ya mwanamke katika jamii inatokana na nature yake au inatokana na nurture, kwa maana mazingira ambayo amekulia? Hapa napenda tusikilizane vizuri sana, kwa sababu nikisema nature nakusudia kwamba namna alivyoumbwa, asili yake, maumbile yake ndiyo yanayodetermine kwamba afanye nini katika jamii, awe na jukumu gani katika jamii. Nikisema nurture, ambapo ndio ulimwengu wa leo hii na mafeminist wanaamini kuhusu nurture kuliko nature, kwa maana ya kwamba anayempa role mwanamke ni jamii, sio nature yake. Na kwa maana hiyo jamii ikibadilika na role ya mwanamke katika jamii itabadilika. Wakiwezeshwa wanaweza kuingia katika nafasi za kiuchumi, za kisiasa, za kijeshi, za kiutawala, wanaweza, lakini jamii imewa marginalize. Napenda tusikilizane katika hili sana. Sigmund Freud ni maarufu sana, ni mwanasaikolojia. Mwanasaikolojia ambaye haamini kuwepo kwa Mungu. Mwanasaikolojia anayeamini kwamba dini, kama vile anavyoamini Karl Marx, dini ni stage tu ya kisaikolojia. Binadamu anatoka katika superstition, anakuwa kidogo anaamini religion, na stage ya tatu ni science. Kwa hivyo ni mtu ambaye ni materialist, kwa Kiswahili wanasema myakinifu. Sasa bwana huyu ana mjadala unaojulikana kwa jina biology is destiny. Na tukizungumza biology is destiny, tuna maana kwamba biolojia ndiyo inayoamua. Kwa hivyo kama mwanamke kibiolojia ana tofauti na mwanaume, lazima majukumu yake vile vile yawe kwa mujibu wa maumbile yake anapotaka. Kwa hivyo mrengo huu ni katika mirengo ya kuamini nature, kwamba ndiyo inayo play role katika kazi ya mwanamke. Sasa ni kweli tofauti za kibiolojia zipo, tena zipo zaidi tunavyofahamu, kwa sababu Alex Carey, mmoja katika wataalamu, amegundua katika maelezo yake kwamba mpaka cells za mwanaume na mwanamke zina chapa ya kiume au ya kike. Kwa hivyo sio sura tu tumetofautiana, sio tunatofautiana kwa mtazamo tu, ukimtizama mwanamke na mwanaume, sauti, mwendo na nini, la, mpaka ndani cells zetu zikichunguzwa zina lebo ya kuashiria ni za mwanamke au mwanaume. Hili sote tunakubaliana, na wale wanaoamini nature na nature wote wanakubaliana kwamba kibiolojia tuko tofauti. Sasa Kuna athari gani ya wewe kuamini nature au kuamini nurture katika swala hili? Unapoamini kwamba jukumu la mwanamke na nafasi yake katika jamii inategemea maumbile na muundo alokuwa nao, namna alivyokuwa, lazima mwanaume na mwanamke watakuwa na majukumu tofauti, kwa sababu maumbile yao ndiyo yanayoamua majukumu. Unapoamini nature, ina maana kwamba hapana, jamii ikiamua mwanamke afanye anaweza. Jamii ndio inayoamua. Socialization, environment, na ndio kuna kuja nadharia theory mbalimbali hapo kama social learning theory, kwa maana ya kwamba katika maingiliano yale jamii inaweza ikakubali nafasi ya mwanamke ambayo awali haikutizama wala kukubali kwamba mwanamke anaweza kufanya hilo, lakini ikakubali baadaye. Natarajia kwamba tuko pamoja mpaka hapo. Na hapa tulipofikia, tuna haja ya kufahamu kwamba Uislamu nao una msimamo wake katika kueleza mambo haya ya nature na nurture. Na tufahamu kwamba hadithi tulizozisoma sisi za Bwana Mtume na aya ya Qur'ani inatupa muongozo katika kudetermine role ya mwanamke katika jamii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema katika hadithi tuliyoisoma, takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassasun, chagueni mahala pa kuweka mbegu zenu, ardhi ya kupanda mbegu zenu. Hakika vizazi viko sensitive sana, kwa maana ya kwamba kizazi kinaweza kuathiri pale utakapopanda lile shamba utakalopanda mbegu yako litaathirika na mazingira ya shamba lile. Si kila mbegu inapandwa katika kila ardhi. Lakini akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa anazaliwa katika asli, maumbile ya asli. Yapi? Ya kumtambua Mungu. Fa abawahu, tunazungumza environment sasa, wazazi wake wawili yuhawidanihi, wanaweza kumtia katika Uyahudi au yunasirani au katika shirk au yumajisanihi au katika umajusi kwa ujumla. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa. Cha kwanza ni fitra, cha pili ni familia ambayo ni primary agent of socialization. Ina athari kubwa sana katika malezi ya mtu, kumfanya awe na mwelekeo fulani au asiwe na mwelekeo fulani. Suala la msingi ni kwamba, narudia, ukisema kwamba nature ya mwanamke ndiyo inayoamini inayotegemewa katika majukumu na kazi za mwanamke, utakuwa umeamini kinyume na haraka zote hizo za kupigania ukombozi wa mwanamke. Ukiamini nature, ina maana kwamba unaamini kwamba tatizo ni jamii. Ikikubali kubadilika, position ya mwanamke pia itabadilika katika jamii. Na hapo ndipo ulimwengu ulipokuwepo, kwamba jamii inawanyanyasa wanawake, na jamii ikikubali kuwapa nafasi wanawake wanaweza. Na kinachozungumzwa hapa ni patriarchal society, kwamba tuna jamii ambayo ni inatawaliwa na mfumo dume. Lau kama wanaume wakimpa nafasi mwanamke, anaweza kufanya kama mwanaume, bali anaweza mara nyingine akamzidi mwanaume. Kwa hivyo kinachofanyika ni kampeni za kuhakikisha kwamba mwanamke anakombolewa kwa kupewa nafasi, kwa sababu alinyimwa nafasi. Ndio pakafanyika mikutano mingi. Mwaka 1975 mkutano wa kwanza mkubwa ukafanyika Mexico City, wakakusanywa wanawake wote. Mwaka 1980 Copenhagen, Denmark, wakafanya mkutano wa pili. Mwaka 1985 Nairobi wakafanya watatu, na mwaka 1995 wakafanya Beijing, China. Hii mikutano minne hii Imelenga kuhakikisha kwamba ulimwengu unaelimishwa kwamba ubadilike, kwa sababu nature ndiyo ina play role katika kudetermine position ya mwanamke katika jamii na wala si nature, kwa sababu ya mjengo huo, kwa sababu ya mtazamo huo. Na hawa wanaopigania ukombozi wa mwanamke wameibuka juzi tu, kwa sababu Marekani tangu mwanamke apewe haki ya kupiga kura hawajafikisha miaka 100. Kwa mara ya kwanza mwaka 1920 ndio mara ya kwanza mwanamke wa Marekani ameruhusiwa kupiga kura. Haki ya kumiliki, mke awe na haki ya kumiliki mali, Uingereza ni mwaka 1882 ndio sheria imepitishwa ya kumruhusu akiwa ni mke wa mtu aweze kumiliki mali na yeye. Kwa hivyo ni wageni katika uwanja huu, hawana umri mrefu katika uwanja huu. Sasa suala la msingi hapa ambalo tunatakiwa tujadiliane ni mtazamo wa Kiislamu. Lecture ya kwanza pameorodheshwa matatizo. Tunatafuta njia ya kutokea. Tumesema kwamba hatuwezi kufahamu tutokee wapi mpaka tutakapofahamu tuliingilia wapi. Ndio tukaona kwamba asili ya tatizo hili ni hizo tofauti tulizozieleza hapa, kwamba masala ya nature na nurture na masala ya tofauti zile za kimaumbile na tofauti za kiuwezo na mfano wake. Lakini istilahi iliyotumika na Mtume na inayotumika katika Qur'ani ni neno fitra. Neno fitra katika Uislamu lina maana ya maumbile ya asli, lakini maana ya fitra ni yale maumbile ya kumtambua Mungu, kwamba viumbe vyote vina asli ya kumtambua Mungu, lakini mazingira yanaweza kuvibadilisha. Yani hadithi ya Mtume kullu mauludin yuladu ala alfitra ina maana kwamba kila kinachozaliwa kina chembe-chembe zinazomsaidia kufahamu Mungu ni nani, hata kama Mtume hakuja. Firaun anaweza kusema mimi ni Mungu, lakini anapoharibikiwa ile asili yake inamuunganisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya fitra. Sote tuna fitra hii. Lakini Mtume anasema fa abawahu, au matni nyingine thumma abawahu, au hatta yakuna abawahu. Baada ya kuzaliwa mtoto katika maumbile ya asli, na maumbile ya asli ni kutambua haki. Mtoto hazaliwi muongo, mtoto hazaliwi ana kiburi, mtoto hazaliwi ni bakhili, mtoto hazaliwi na sifa zote hizi, bali mtoto anazaliwa yuko safi, anajifunza kwa wazazi. Fa abawahu, wazazi ndio wanamfunza ubakhili, wanamfunza uchoyo, wanamfunza uoga, wanamtishia kwamba asipokula asipokunywa uji atang'atwa na dude, wanamtengeneza mpaka anakuwa muoga, kwamba wewe hutaki kunywa uji, nitampatia mwenzako, ili ajenge hali fulani ya ubakhili, hata kama hautaki anywe, ili mwenzewe asipewe. Sasa hali hiyo ni kumtengeneza awe bakhili. Kwa hiyo tunawalelea, tunawatengeneza, tunawabadilisha kutoka ile fitra yao. Hapa tunajifunza kwamba kuna fitra na kuna mazingira. Uislamu hausemi nature na environment au socialization, bali unasema fitra. Na tufahamu kwamba kuna tofauti baina ya nature na fitra. Wale wanaozungumzia nature hawazungumzii positive side tu, wanazungumzia positive na negative sides. Kwa maana ya nature, anaweza kuzaliwa mmoja katika wataalamu Lombroso amefanya utafiti kwamba kuna watu wanazaliwa waovu, kinyume kabisa na mtazamo wa Kiislamu, na akaainisha kwamba macho yanakuwa hivi, kope zinakuwa hivi, sijui kinakuwa hivi. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo ukiviona katika maumbile ya mtu vina sign tabia yake. Kwa hivyo anaweza akaonekana ni jambazi kwa kumtizama tu maumbile yake alivyokuwa na namna alivyozaliwa. Sisi tunasema la, fitra haina negative side, ina positive side peke yake. Kwa maana ya kwamba anapozaliwa mtu ni safi, hakuna anayezaliwa jambazi.
Ndivyo Mungu alivyotuumba. Lakini mazingira atakayoyakuta yanaweza kumwandaa katika hali nzuri au hali mbaya. Yanaweza kusapoti ile fitra au kwenda kinyume. Kwa hivyo tunasema hivi, Uislamu ni dini ya fitra. Hatusemi ni dini ya nature. Naam, ni dini ya nature kwa maana ya kwamba kiasi kikubwa sana inakubaliana na maumbile aliyoumbiwa binadamu. Kwa hivyo sheria zote za Mwenyezi Mungu zinakuamrisha ufanye jambo ambalo maumbile yako yanaweza, kwa sababu hii ni dini ya fitra. Na utakapohukumu kinyume na maumbile, lazima italeta athari katika maisha ya binadamu. Labda tupige mifano miwili mitatu. Ulimwengu wa sasa hivi unapozungumza juu ya mtu mzima ni nani? Unakuambia mtu mzima ni mtu aliyofikia miaka 18 kwenda mbele. Kwa hivyo ILO wana vigezo wanapozungumza mtoto ni nani na mtu mzima ni nani, wana umri wameuweka. Dunia nzima walioweka chini zaidi ni miaka 16, lakini wengi wanamtambua mtu mzima kisheria yule mtu aliyefikisha miaka 18 kwenda mbele. Na kuuliza swali hili, je, hukumu hiyo inaendana na maumbile au ni kinyume na maumbile? Majibu ni kwamba iko kinyume na fitra na maumbile. Kwa sababu Kiislamu mtu mzima ni yule ambaye maumbile yake yamebadilika yakamruhusu kuweza kupata mtoto. Hani maumbile. Kama ni mtoto wa kike, kuna sign mbalimbali zimeonekana, amefikia, amepevuka, anawajibika. Sheria inasema ni mtu mzima Kiislamu. Kwa hivyo kudetermine mwaka katika kuainisha mtu mzima kisheria Kiislamu ni makosa. Maeneo ya joto anaweza kupevuka mapema, mathalan mtoto wa kike, na maeneo yasiyokuwa ya joto akachelewa kupevuka. Lakini maumbile yanapoleta mabadiliko, sheria ya Kiislamu inakwenda sambamba na maumbile. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Mwenyezi Mungu Mola wetu ndiyo yule aliyekipa kila kitu umbile lake kisha akakiongoza. Kwa hivyo umbile lina determine kiasi kikubwa sana majukumu ya mtu. Maumbile yake yamekuwa, sauti imebadilika, kijana kaota ndevu, mtu mzima anaweza kupata mtoto. Sheria inasema huyu ni mtu mzima hata kama hajafikisha miaka 18. Sasa ulimwengu unapotuambia miaka, ndio pale mabinti zetu tunapowakusanya katika shule za sekondari tukawaita watoto, kisha wao wakatufundisha kivitendo kwamba wao sio watoto. Unasema amepata ujauzito, mtoto akapata ujauzito, kazaa mtoto, lakini amekufundisha kimaumbile kwamba mimi si mtoto, naweza kuwa mama, kwa sababu maumbile yake hakuweka hivyo Mwenyezi Mungu kimakosa. Na ndio tunaposema kwamba sheria zikienda kinyume na maumbile, repercussion yake ni mbaya. Lau tungewatambua tangu mwanzo kwamba ni watu wazima, tunge take action za watu wazima, tungewatenganisha, tungewawekea mipaka. Hapa ndipo tunapoona uwiano baina ya fitra na sheria, lazima viende sambamba. Unaposema siku mpya imeingia, Uislamu unakuambia siku mpya haiingii mpaka pawepo na mabadiliko ya kimaumbile. Kiza kinatoweka, mwanga unatoweka, kiza kinaingia. Kwa hivyo siku ya Kiislamu mpya inaingia magharibi, kwa sababu kuna changes za kimaumbile zinazotufanya tuseme ni siku mpya. Lakini ukiniambia saa 6 usiku, sioni mabadiliko yoyote ya kimaumbile mimi. Saa 6 na dakika 1 na saa 6 kasoro dakika 1 ziko sawa tu. Unataka niamini kwamba nimeingia siku mpya, lakini sioni maumbile yakiniambia ni siku mpya. Na kwa mfano huu huu ukirejea katika arrijalu qawwamuna ala nisai utaelewa kwamba fitra inasemaje hapo. Sasa ndipo ambapo tutaelezea huko mbeleni insha Allah. Kwa sababu ya muda nitavuka baadhi ya vipengele. Sasa sisi kama Waislamu tunaamini kuhusu fitra.
Na fitra ina nafasi katika suala zima la nature. Lakini fitra si nature. Kwa sababu nature ina maana kwa wale wanaoitetea, unaweza kuwa umezaliwa mwovu au umezaliwa mwema, mzuri au mbaya, lakini fitra inaamini kwamba Mungu kakuleta wewe ukiwa safi, bali mazingira yana nafasi fulani ya kuleta mabadiliko. Sasa turejee kwa mwanamke na mwanaume. Mwanaume na mwanamke kweli wametofautiana, maumbile yao yako tofauti, majukumu yao vile vile yako tofauti. Hawatofautiani katika muonekano tu, kwamba mwanamke ana sura hii, miguu yake iko hivi, sauti yake iko hivi, kifua chake kiko hivi, anaweza kupata ujauzito, ananyonyesha. Sio hapo tu, wanatofautiana zaidi ya hapo katika mambo mengine ya ndani. Na tunapomzungumza binadamu, lazima tujue kwamba mwanamke, mwanaume ambaye ni binadamu ana mjengo wa vitu vingapi? Ana vitu vingi sana. Mungu anaposema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, tumemuumba binadamu katika umbile zuri. Usije ukasema umbile zuri tu ni kwamba Masha Allah macho yake yalivyojipanga, masikio yako wapi, pua iko wapi, mdomo, meno, anaweza kufuga ndevu, anaweza kusuka akapendeza. Ahsani taqwimi. Sio hivyo tu, bali ahsani taqwimi ndani na nje. Binadamu ni mkubwa kuliko hivi unavyomuona. Binadamu si mwili wake tu, bali ni roho kabla ya mwili, ni mjengo wa ndani kabla ya mjengo wa nje. Binadamu ana akili. Hiyo ni moja katika tofauti kubwa za binadamu na viumbe wengine. Kwa hiyo unapozungumza binadamu, unazungumza akili, unazungumza roho yake, unazungumza moyo wake. Moyo si kwa maana kipande cha nyama hicho. Ukirejea katika tafsiri za Qur'ani katika aya hii, kina Qurtubi, kina Sheikh Makarim Shirazi na hata Sheikh Jawadi Mughni katika Tafsirul Kashif, utaona namna anavyoelezea neno takwimi, ahsani takwimi, kwamba mjengo wa ndani, ile haiba ya ndani ya binadamu ndiyo binadamu mwenyewe. Inhadhi ila ruhi wastakmil fadailaha fa anta birruhi la biljismi insanun, kwamba binadamu anazingatiwa kuwa ni binadamu kwa roho yake na ule mjengo wa ndani kuliko mjengo wa nje. Mjengo wa nje anao hata mnyama, ana pua, ana masikio, ana miguu mingi kuliko wewe, mara nyingine ni strong kuliko wewe, anaweza kupambana na mazingira ya nje ya hali ya hewa kuliko wewe. Kwa hivyo hilo halimati sana. Kile cha ndani ndiyo binadamu mwenyewe. Kwa hiyo tunaposema kwamba mwanaume na mwanamke wametofautiana, tuchukue vile vigezo vyote vya mwanaume kuwa ni binadamu amejengwa na nini, na mwanamke ni binadamu kajengwa na nini. Kwa hivyo kisaikolojia mwanaume na mwanamke wako tofauti. Namna anavyofikiria mambo, upole, sifa ya upole na huruma kwa mwanamke ni kubwa zaidi kuliko kwa mwanaume. Upole na huruma ya mwanaume inachelewa kuliko upole na huruma ya mwanamke. Hili ni jambo limefanyiwa utafiti, na hii haikuwa hivyo tu accidentally, bali ni kwa sababu lile jukumu atakalo perform mwanamke linahitajia sifa hiyo. Kwa hivyo ni mpole zaidi, ni mhurum, ana huruma zaidi, na mwanaume upole wake unachelewa, ni mkakamavu katika maamuzi yake, ile huruma inachelewa, lakini anahitajia huruma, ataipata kwa upande wa pili wa mwanamke. Kwa hivyo hawa wanatofautiana. Mwanamke anaweza kama mke akamshtakia mtoto wake kwa mumewe kwamba mwanao leo hii kafanya hivi na hivi na hivi. Kisha baba anapochukua hatua ya kumchapa na kumpiga yule mtoto, yeye ndiyo huwa wa kwanza kuja kumshika mkono amwache. Lakini yeye ndo aloshtaki, kwa sababu hawezi kustahamili hali ile. Ndiyo anataka aadhibiwe, lakini huruma yake ni kubwa zaidi. Sasa usinipigie mifano ya watu wachache ambao hawana huruma, wanaua watoto wao, wananyonga watoto, wanafanya hivi na vile. Lakini ile asili ya mwanamke yuko namna hii, si laini tu katika mwili wake, Lakini ule ulaini umeathiri vile vile katika mentality yake, ni mpole mwenye huruma, na hiyo hali ya upole na huruma ni muhimu sana katika lile jukumu la msingi la mwanamke. Sasa safari ya binadamu ni kuelekea ukamilifu. Mwanamke ana role yake, mwanaume ana role yake, hatimaye wana play complementary role, dauru takamuli, kwamba kila mmoja lazima amkamilishe mwenzake. Kuna mambo ambayo mwanaume hayawezi, mwanamke anayaweza zaidi, na kuna mambo ambayo mwanamke hayawezi, mwanaume anayaweza zaidi. Mungu katuumba kiasi cha kwamba 50 ya mwanamke jumlisha 50 ya mwanaume tutapata 100. Kwa hivyo kila mmoja ana play role yake ili tufikie katika lile lengo, tuweze kukamilisha lengo moja. Sasa wanaokamilishana si wale waliokuwa sawa, wanaokamilishana ni wale ambaye kila mmoja ana nusu, wanachangia ili wapate ile kamili wanaoitaka. Mwanaume bila upole haifai, lazima aambukizwe upole wa mwanamke, aambukizwe na mwanamke ile huruma, ili maisha yaendelee vizuri, yawe sawa sawa. Kwa hivyo utamuona mwanamke ni atifia sana. Mwanamke anaweza akawa kama alivyosema Mtume kumwambia tu inni uhibbuki, mimi ninakupenda. Mtume anasema neno hilo halitoki katika moyo wake maisha yake yote, kwa sababu ana mambo anayohitajia kwa mwanaume zaidi ya mali na fedha ambayo ni makubwa zaidi. Ana haja zake za msingi ambazo mwanaume akiweza kumshibisha katika lile hatojali mengine yote. Haya mahitajio ya kiroho haya. Kwa hivyo mwanaume anapomfahamu mwanamke na mwanamke atakapomfahamu mwanaume, watakamilishana, watafahamiana vizuri, watasafiri safari moja katika yale majukumu yao, kwa sababu ya zile tofauti walizokuwa nazo. Sasa nataka kusema kitu kimoja katika hili, kwamba tatizo la dunia tulokuwa nayo leo hii, ndipo tulipozungumza masala ya kiuchumi na ya kisiasa yanavyo play role kubwa katika swala la mwanamke. Dunia sasa hivi ina tatizo la ifrat na tafrit, kwa maana ya kuzidisha kipimo na kupunja kipimo. Ulimwengu uliopita ulimdhulumu sana mwanamke katika mila na desturi zetu, kama ni Wapare, kama ni Wanyaturu, kama ni Wachaga, kama ni nini, tuna mila na desturi ambazo kwa hakika zinamdhulumu mwanamke, na sisi sote tunakubaliana hilo, na Mtume alilikuta hilo katika jamii ya Kiarabu vile vile. Sisi katika makabila yetu, kwa mfano ndugu zangu wa Singida, mwanamke mama hata akipika chakula, ugali mkubwa masha Allah na mboga, utachukuliwa na chungu vile vile, utapelekwa kwa wanaume kwanza wakale. Wale wanaume watakula, wakishamaliza kinarejesha kwa wakina mama. Huu ni utamaduni wa Kinyaturu. Na mara nyingi nikiwauliza jamaa, je, wakimaliza? Wanasema hawezi kumaliza, kinapikwa kingi. Lakini yule mama aliyepika, mwanawe wa kiume atatangulia kula kabla yake. Wakati huo huo katika mila zetu, tukiwa na chakula kuku, tumemchinja kuku mashaallah, tunataka kula kuku nyumbani, kuna maeneo ya kuku yenye minofu ni haramu kwa mwanamke kula, na panatengenezewa hoja za kimila, atapatwa na tatizo fulani na fulani na fulani. Haya ni mambo yalikuwepo, na mnafahamu kabla ya Mtume kuja mambo mangapi yalikuwepo, mengi sana katika matatizo. Kuua watoto wa kike, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhimun yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi. Walivyokuwa wakiua watoto wa kike na wakifanya mambo sampuli hiyo, na hakuwa akipewa mirathi. Kwa hivyo hii hali hii sisi kama Waislamu tunasema ni dhulma kwa mwanamke, lakini kama nilivyosema kuna ifratu na tafriti.
Ulimwengu wa sasa umempa na nyongeza. Yaani wale walimpunja mwanamke, sisi sasa hivi tunampa zaidi. Kile tunachompatia kinaleta athari katika maisha ya kijamii. Hiyo ni hali ya mwanamke baina ifrat na tafrit. Sasa kwa haraka haraka, kiasi kama dakika 5, nivuke baadhi ya vipengele niweze kuzungumzia jambo la msingi. Ulimwengu ukiulizwa leo hii kwa nini unapigania haki za mwanamke, majibu ni kwamba hatuwezi kupata sustainable development kama nusu ya watu watakuwa marginalized katika shughuli za kisiasa na uchumi. Kwa hivyo lazima ashirikishwe katika uzalishaji ili uchumi wa watu ukue, pawepo na sustainable development, maendeleo endelevu. Lakini ukweli ulivyokuwa, mwanamke wa ulimwenguni kote ana jukumu la msingi kubwa, na hapa ndipo penye jibu la kwamba tutatatua vipi matatizo ya mwanamke. Suluhisho ni nini? Kama mhadhiri wa kwanza alivyotangulia, mimi hapa sasa nataka kuelezea suluhisho liko wapi. Kwanza, kazi ya msingi ya mwanamke ni nini? Kazi ya msingi ya mwanamke ni kumtengeneza binadamu awe binadamu. Kwa lugha nyingine, malezi. Ulimwengu wa sasa hivi ukisema kazi ya msingi ya mwanamke ni malezi, hawakuelewi. Kwa sababu maana yake ni kwamba unamzuia mwanamke ndani katika kuta nne za nyumba, za chumba, asitoke nje alee. Ndivyo ulimwengu unavyofahamu. Lakini chimbuko la kosa hili la kimtazamo la ulimwengu linatokana na nini? Linatokana na ile dhana ya maendeleo yenyewe ni nini? Tunaposema development tunakusudia nini? Dunia ya sasa hivi ina maendeleo au haina maendeleo? Lau ukiulizwa swali, dunia imeendelea au haikuendelea? Majibu ni kwamba binadamu wa leo hajaendelea. Binadamu wa miaka 100 iliyopita na elfu kadhaa iliyopita aliendelea kuliko binadamu wa leo. Bali maendeleo ya vitu ni makubwa sana kwa wakati huu kuliko maendeleo ya binadamu. Sijui kama tunaelewana hivyo. Kwa sababu ukikosea katika ile definition ya development, na hizi concept ni muhimu sana kwetu. Dunia inatupotosha kwa sababu ya concept hizi. Sababu leo nikisema kwamba katika Uislamu hakuna demokrasi, dunia itashangaa. Lakini ndivyo ilivyokuwa, hakuna demokrasi. Kilichokuwepo ni shura. Kwa hivyo istilahi yetu ni shura. Sasa demokrasi na shura kuna tofauti gani? Utakuta shura ni zaidi ya demokrasi, bali inatupelekea katika uadilifu kuliko demokrasi. Lakini dunia haiwezi kukuelewa ukisema hakuna demokrasi katika Uislamu. Ukisema hakuna kupiga kura kwa maana ya kuvote, bali kuna bai'a. Bai'a ina dhana tofauti na kupiga kura. Na wanawake walifanya bai'a, walitoa bai'a. Yubayi'naka ala an la yashrikna billah la yaznina. Hiyo ni bai'a. Sasa bai'a ina nini? Voti, kuvoti kuna nini? Hizo ni concept tofauti. Tunaposema maendeleo, wewe unazungumza maendeleo ya nini? Ya binadamu au ya vitu? Ili binadamu aendelee afanye nini? Ajenge barabara. Kama tuna barabara nzuri, tuna majengo marefu sana, tumekwenda mwezini, tunasema sayansi imeendelea, teknolojia imeendelea. Lakini binadamu ili aendelee awe vipi? Awe hawezi kufikia mahala akachukua mabomu akayarusha akaua mamilioni ya watu. Tutasema binadamu kaendelea. Asiwe anaweza kumvizia binadamu mwenzake akamkamata akamkata mkono akakimbia nao. Kama anafanya hivyo, hata kama alikwenda mwezini, tutasema binadamu hajaendelea. Kwa hivyo kuendelea kwa binadamu ni kule kuwa na utu zaidi na kuepuka unyama. Zamani alikuwa havai nguo akajifunika sana, kila anapojisitiri zaidi anaendelea kuwa binadamu zaidi. Kwa hiyo tunasema kaendelea.
Anapokuwa na maadili na utu, akajali wenzake, akawaheshimu, akaishi na wao vizuri, akahudumia binadamu wenzake, tunasema binadamu kaendelea. Akienda popote atakapoenda, mwezini na pengine, lakini akawa ni mtu anayeweza kuamua mezani kwake kwamba auwe watu milioni kadhaa na akaua, tunasema hajaendelea, kwa sababu anakwenda katika unyama zaidi kuliko ubinadamu. Thumma radadnahu asfala safilin. Na ukisoma sura hii kuna mafunzo mengi sana kwamba ahsanu taqwim, akili yake, uwezo wake wa kufanya mambo ya kiutu, lakini anapoacha kufanya hivyo, radadnahu asfala safilin, atakuwa kal an'am bal hum adall. Binadamu wa leo ni kal an'ami, kwa sababu ni hatari kwa binadamu mwenzake kuliko mnyama. Kwa hiyo tunasema kwamba binadamu hajaendelea. Sasa tatizo la dunia ni kutokujua maana ya maendeleo ni nini. Mmoja katika wanachuoni aliingia katika library kubwa akisindikizwa na watu, akikagua library ile. Alipomaliza kuikagua akawauliza wanafunzi na wale wanaomsindikiza, mnajua vitabu vyote hivi vinazungumza kuhusu nini? Kila mmoja akaanza kusema hivi vya siasa, hivi vya uchumi, hivi vya jiografia, hivi vya fiqh, hivi vya nini. Hata walipomaliza kutaja akawaambia, la, vitabu vyote hivi mnavyoviona hapa katika library vinasema neno moja tu, ya ayuhal insan kun insanan, wewe binadamu kuwa binadamu. Kwa maana ya kwamba uchumi ambao haujali ubinadamu si uchumi. Siasa ambayo mtu kapanda katika jukwaa la siasa kupitia vichwa vya watu aliowaua sio siasa. Kwa hivyo kila elimu ambayo inakusukuma katika ubinadamu, maana yake inakuambia kuwa binadamu, usiwe mnyama. Na ndio lengo la maendeleo ya binadamu, kwamba binadamu anaendelea ni yule anayekaribia ubinadamu na kuepuka unyama. Sasa katika hali kama hiyo ndio tutakapojua roli ya mwanamke, kwamba kazi ya msingi ya mwanamke ni kumtengeneza binadamu. Na kumtengeneza binadamu si jambo dogo, ndio kutengeneza maendeleo. Na dunia leo hii imeharibikiwa hapo ilipomtoa mwanamke nyumbani, ikamwambia sasa ingia uwanjani, uko sawasawa na mwanaume, ilimpokonya jukumu la msingi ambalo lingeweza kumfanya binadamu aendelee. Nadhani tunaelewana hapo. Modernization theory inatufunza kwamba kama tunataka maendeleo lazima tupitie stage zote walizopitia watu wa Ulaya mpaka wamefikia pale. Na sisi kigezo chetu sasa hivi ni nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, lakini ndio watu ambao hawajaendelea kamwe, kwa sababu hawana utu na ubinadamu. Sasa kuna vitu viwili vilivyochangia haya mabadiliko makubwa. Kitu cha kwanza, mapinduzi ya viwanda kule Ulaya, na hasa yalianza Uingereza. Miaka 100 zaidi baadaye nchi nyingine za Ulaya na zenyewe zikawa na mapinduzi ya viwanda. Katika mapinduzi ya viwanda, napenda tuelewane vizuri hapa, wafanyakazi walidhulumiwa na mabepari, wakawa wanapewa mishahara midogo, wanafanya kazi kwa kipindi kirefu sana. Baadaye wakaanza kuresist na kureact, wakaanza kuvunja mashine na kufanya migomo mbalimbali, na hatimaye wakaunda vyama vyao, trade unionism, kuweza kupigania haki za wafanyakazi. Watu kama kina Karl Marx wakaibua yale mawazo na kutia nguvu sana kuhusu umma, tabaka la chini liweze kutawala, pawepo na usawa. Mabepari walipoona zile harakati za wanaume, walianza kampeni za kumtoa mwanamke nyumbani, wanawake na watoto, kuhakikisha kwamba mwanamke na mtoto atatoka kureplace ile nafasi ya mwanaume aliyegoma, na mwanamke akawa ni cheap labor ambaye analipwa mshahara mdogo, yeye na watoto. Kwa hivyo mwanamke alianza kutoka. Hiyo ni stage ya kwanza. Stage ya pili ni baada ya vita kuu ya kwanza na ya pili, kwamba baada Sayyid Qutb katika kitabu chake Shubuhatu Haula al-Islam na vitabu vingine vingi vinaelezea, hata Mutahhari ameeleza katika moja ya vitabu vyake kwamba baada ya kuuawa wanaume wengi, Sayyid Qutb anasema kiasi cha vijana na nguvu kazi milioni 10 Zilipotea ulimwenguni, imma kwa kupata ulemavu ambao hawezi tena kushiriki katika shughuli za uzalishaji au kwa kufa. Mabepari walipoona kwamba nguvu kazi kubwa imepotea, walianza kampeni za kumtoa mwanamke nyumbani ili areplace ile nafasi, kumwambia una haki zako, toka nje, nenda kafanye kazi, zalisha, ulipwe. Kwa hivyo alitolewa na vitu hivi viwili, na mpaka hivi tunavyozungumza mwanamke anatumika kibepari kuongeza uzalishaji, kwamba ni human resource ambayo lazima itoke iongeze kipato. Akiendelea kukaa akawa na lile jukumu la msingi la kumfanya binadamu awe binadamu, hawatopata kile wanachokitaka. Kwa hivyo lazima atoke, aiache nyumba, aende kufanya kazi. Na sisi kwa sababu ya theory mbalimbali kama hiyo ya modernization theory tunataka tuwaige, lakini wao wamekwama, sisi tuna nafuu kuliko wao. Sasa hivi katika Marekani kwa mfano, familia imehama, kuna transformation kutoka katika familia kama institution kuwa ni companionship. Familia ni taasisi inayotakiwa ijenge jamii kwa sababu ni primary agent of socialization. Lakini kwao sasa hivi kwa sababu mwanaume ametoka, mwanamke ametoka, zile care center za watoto ndio zimejaa, na watoto wanapelekwa kulelewa katika vituo vya kulelea watoto, na product yake ni athari katika jamii, ubinadamu hakuna kwa sababu malezi hakuna. Wao familia imevunjika katika nchi zilizoendelea, wako katika companionship. Vipi? Mwanamke anatoka anarudi usiku na mwanaume anarudi usiku, wote wanapoteza muda mwingi katika kazi. Mwanaume anataka kuoa na mwanamke anataka kuolewa kwa sababu ya kufulfill emotional support, kupata emotional support, mtu wa kumliwaza tu na kumwambia pole na nini na kucheka naye. Hii ndio haja kubwa iliyokuwepo, kwa sababu familia institution imekufa. Hayo ndio yanayokuja kwetu sasa hivi, kwamba tutakapofikia mahala tukampokonya mwanamke jukumu la malezi, tutarajie unyama ndio utakaotawala, kwa sababu hakuna malezi. Watoto wetu tutawakabidhi kwa watoto wa kazi, tutawapeleka katika daycare. Matokeo yake ni kwamba hatutolea. Na anayejua maana ya kulea, mama na baba ni muhimu sana kuwa closely na watoto katika suala zima la malezi. Sasa tumevunja familia, tunataka tumpe mwanamke haki yake, na haki yake ni kwamba atoke nje. Sasa nachotaka kusema ni kwamba maumbile ya mwanamke apewe jukumu lake la msingi. Uislamu hausemi kwamba mwanamke aruhusiwi kutoka afanye kazi, la. Na hapa tutahitimisha kwa Bibi Fatima alayha salam. Salala Muhammad. Uislamu hausemi asitoke mwanamke, bali kuna kipindi ambacho kama hichi tulichokuwa nacho ni wajibu mwanamke atoke katika baadhi ya maeneo. Sasa hivi wake zetu wanakwenda kuzalishwa na wanaume madaktari, ni kweli Uislamu unaharamisha ila kwa dharura kwamba mwanaume awe ndiye atakayemzalisha mwanamke. Lakini kwa nini imetokea hivyo? Kwa sababu mwanamke hajafanya wajibu wake wa kusoma, yeye azalishe wanawake wenzake. Kwa hiyo tunasema ni wajibun kifaiyun kwamba mwanamke atoke asome udaktari ili azalishe wanawake wenzake, awatibu, anaweza kuwafunua na kuwatizama kwa sababu ni jinsia moja. Kwa hivyo ni wajibu. Lakini tunasema kutoka lazima kutizame, isiwe kodi yake ni kuathiri familia, kulea watu wawe binadamu. Na ukisoma katika Suratul Qasas utaona mifano, mwanamke alitoka kwa dharura. Musa alipokwenda katika Madiana, falamma warada maa Madiana wajada ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tadhudani qala ma khatbukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ru'a wa abuna shaykhun kabir, abuna shaykhun kabir, tabriri kwamba sisi hatuwezi kunywesha na hawa mabwana tukachanganyikana nao kwa sababu ni wanaume na sisi ni wanawake. Wa abuna shaykhun kabir, baba yetu ni mtu mzima sana, ndio maana tumetoka. Kwa hivyo anatoka kwa dharura. Qur'ani inatupa mafunzo mengi sana katika hilo. Kwa hivyo akitoka kwa dharura atizame mipaka ya Kiislamu, afanye kazi za kiuchumi, za kijamii na nyingine, lakini kwa mipaka ya Kiislamu. Mwanamke anatakiwa aendelee kuwa mwanamke, asiwe mwanaume. Dunia sasa hivi inatuambia mbona ameweza?
Mbona anaweza kuwa dereva wa maroli? Mbona anaweza kubeba zege? Mbona anaweza kufanya kazi za ujenzi? Mbona anaweza kuwa kiongozi jemedari wa kijeshi? Anaweza. Tunasema ni kweli anaweza, lakini anapoweza anaendelea kuwa ni mwanamke. Anapobeba zege unamtamani, unamtaka awe ni mwanamke mkeo. Hawi tena ni yule mwanamke. Hatutarajii kuona mwanamke mwenye muscles zimejaa sana na nini anabeba zege. Sivyo alivyoumbwa yeye. Kwa hivyo utavunja ile fitra yake, asili yake. Ndio baadhi ya mabwana wakipiga mfano wanasema mwanamke ni kama kahawa. Kahawa ili iwe nzuri, safi kabisa, iweje? Kwa hivyo alqahwatu mararatuha au halawatuha fi mararatiha, ile kahawa utamu wake uko katika uchungu wake. Kwa hivyo lazima iwe chungu ndio iwe kahawa nzuri. Kwa hivyo utamu wake katika uchungu wake. Na mwanamke, almar'atu quwwatuha fi dhafiha, mwanamke nguvu zake ni katika ule udhaifu wake. Vile alivyokuwa dhaifu ndio nguvu zake. Na sisi sote wanaume tunafahamu nguvu za mwanamke. Kwa hivyo wewe beba vyuma utakavyobeba, kuwa bonsa na nini, anaweza akakuliza ukalia, kwa sababu ana nguvu katika udhaifu wake. Neno tu jamani lina nguvu, namna atakavyolizungumza, namna atakavyotengeneza sauti yake, ana nguvu fulani ambazo zinaweza kumfanya mtawala wa nchi ashindwe kutawala nchi. Na ndio maana mawadda ndio kiungo kikubwa baina ya mume na mke, kwa sababu kiungo hiki kiwepo, hata ile wadhribuhunna itakuwa na maana ile iliyoelezwa na Ibn Abbas. Kupiga sio kupiga ukaumiza, ni kule kunyanyua mkono wako tu, ni jambo kubwa sana kwake, kwa sababu umempiga roho yake kabla ya mwili wake. Kwa hivyo mapenzi, ule udhaifu, huruma na upole wa mwanamke ndiyo nguvu yake. Kwa hivyo akimwambia mume wangu mimi nataka hivi, atalifanya, atakwenda mbio, akope, afanye chochote, lakini afanye kwa sababu ya ile nguvu aliopewa. Lakini lazima aendelee kuwa mwanamke ndio awe na nguvu hiyo. Anapobadilika akawa mwanaume, ile nguvu inatoweka. Kwa hivyo ndio tukaelezwa kwamba fitra ina nafasi yake, na kuna haja ya kuhakikisha sisi kwamba mwanamke anaendelea kuwa mwanamke na mwanaume anaendelea kuwa mwanaume, na pawepo na dauru atakamuli, wakamilishane. Na kama hatutofanya hivyo, basi hatuwezi kufikia katika malengo aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bibi Fatima alayha afdalu salatu wassalam ni role model, na tumekaa hapa kwa ajili ya Bibi Fatima. Ni mfano katika siasa ya mwanamke. Ametoka binti katika hadhara na mbele ya serikali, anazungumza mambo ya haki, utawala umekosea, anauelimisha. Ni mwanamke. Hatusemi mwanamke hawezi kutoka akasema jamani mnakosea. Apaze sauti yake isikike, aseme jamani kuna makosa ya kiutawala, mambo yanapokwenda si sawa sawa. Bibi Fatima alitoka, na si tu hivyo, akawa ni mwalimu wa kuelimisha umma kuhusu masala ya haki za mwanamke, hasa haki ya kurithi. Kwa hivyo alisimama akasema hivyo, akatangaza kwa umma, na nafasi yake kama binti ya Mtume ilikuwa ni nafasi muhimu sana ya kusikilizwa. Lakini kama mwalimu aliakti kama mwalimu kusimama kuelimisha vile vile. Mlezi aliyeweza kuwafanya watu kama Hassan na Hussein alayhi assalam wawe ni watu adhimu ni Fatima alayha salam, ni product ya malezi ya Bibi Fatima. Kwa hiyo tunajifunza sisi malezi ya Bibi Fatima kila tunapomuona Hussein, tunapomuona Hassan, Zainab, namna walivyokuwa watukufu, tunasema Fatima alifanikiwa katika malezi, aliweza kutengeneza majasiri watu namna ile, wenye adabu za sampuli ile. Kwa hivyo kwa mukhtasar, tuna mengi ya kujifunza sana kwa Bibi Fatima. Tuchukulie fursa hii, tuhakikishe kwamba ulimwengu leo hii hauwezi kumkomboa mwanamke kama haujampa nafasi ambayo inafanana na maumbile yake. Ulimwengu wa leo unazungumza kuhusu empowerment, na zile indicators za empowerment, ya kwanza ni education, mwanamke asome. Ya pili awepo nafasi, awe na nafasi ya kiuchumi, ndio maana ana haki za kurithi katika Uislamu.
Kwa hivyo haki ya msingi ya mwanamke katika kuempower mwanamke ni education. Ina play role kubwa. Theory mbalimbali zimethibitisha hilo na research mbalimbali zimefanyika Bangladesh, Pakistani, India, Philippines na maeneo mengi ambayo kuna jamii za Waislamu, imeonekana kwamba elimu ni ya kwanza kabisa katika kuempower wanawake. Lakini vile vile SACCOS zimekuja kila siku hizi, microfinance kama SACCOS zinamlenga mwanamke sana, kwa sababu uchumi una nafasi sana katika kumkomboa mwanamke. Kuparticipate katika kumake decision ni kitu cha tatu muhimu sana. Mwanamke anaweza kukomboka akipewa nafasi ya kuamua vile vile. Vile vile katika mambo ambayo yanaweza kumkomboa mwanamke ni kuhakikisha kwamba, ambalo ndio jambo la msingi nahitimisha mazungumzo yangu, kuhakikisha kwamba mwanamke anapewa majukumu yanayokwenda sambamba na maumbile yake na vile Mungu alivyomuumba, ili aweze kukamilisha ile nusu ambayo mwanaume hana. Nas'alullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum.
Muhammad salawat. Asante sana Sheikh Abdulrazak. Ilikuwa ni speech ambayo nafikiri kila mmoja wetu hapa alitamani iendelee. Ilikuwa nzuri, tumejua mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Tumeweza kufahamu chimbuko la migogoro yote ya haki sawa kati ya mwanamke na mwanaume. I say, nashindwa hata niongezee kitu gani, lakini it was amazing. Ni somo ambalo shukran. Jazakallah khair. Ilikuwa nzuri sana, nashindwa niongeeje kwa jinsi ilivyonitouch. Natumai kila mmoja wetu amepata dondoo. What happened? Kitokea nini mpaka tumefikia hapa na nini kifanyike? Ameelezea vizuri katika concept ya Uislamu pamoja na wanasayansi wanachukuliaje kama tulivyoweza kusikia. Bila kupoteza muda, niruhusu michango michache katika speech iliyotolewa na Sheikh Abdulrazak. Tuweze kuendelea na ratiba. Swali, maoni, ushauri machache, matatu tu, tuweze kuendelea na ratiba. Karibuni. Yes, karibu auntie.